Ni Michael Nato na mimi ni mmoja wale organizers wa hii event hii ambayo imefanyika leo, ambayo ni tournament ya draft. Ni tournament ambazo zimekuwa zikiendelea, huwa tunaifanya monthly kwa sababu draft ina benefits kadha. Kwanza one, ina promote cohesion ndani ya jamii na pia ina health benefits, kwa sababu hata sasa ukisearch kwa Google utapata hii ndio njia moja ya ku increase your cognitive strength, yani ku exercise ubongo wako ni ufanye indoor games ama vitu ambavyo vina challenge ubongo wako. Na sisi tumekuja pamoja kama hii kundi yetu ya kucheza draft kwa sababu tumekuja tukagundua lazima tuwe tuna kitu ambacho kinaleta jamii pamoja. Na sisi twashukuru turnout imekuwa nzuri mpaka final mshindi akapatikana, na tunataka tuiescalate sasa mpaka hizo vikao vingine ili tufanye tournament sasa ya pamoja. Na pia tuna urge the National Assembly kwa sababu ukienda katika the fourth schedule, function number 17 inasema wao the national government ita promote sports na sports education. Tunataka hizi indoor games pia ziwe promoted. Hata kuna calls hapo watu wanasema pia ludo pia iwe ifanyiwe promotion, pia chess ifanyiwe promotion, kwa sababu tumegundua kwamba inaleta watu pamoja na inasaidia pia kujenga ubongo. Kila mtu atakubaliana na mimi kwamba ubongo saa ingine ukiwa weak ndio uko susceptible kwa magonjwa kama depression. Depression hapa imeathiri sana watu wengi, tuna cases mpaka za suicide, lakini watu wakija pamoja hivyo wakijumuika, wakicheza namna hii, ile hata inaondoa ile boredom na pia inafanya mtu ana offload na pia na wenzake pia ambao wanaweza kuzungumza pamoja. Sasa mimi naomba tu wafadhili wengi zaidi, kama vile sahii Mama Ihlam amejitokeza, waje na wapromote sports. Tusifikirie ati sports ni mpira na pengine basketball peke yake. Sports kuna variety, na hizi sports zote kila mtu ana sport ambayo pengine ana talent nayo. Leo wachezaji ambao wameshiriki walikuwa 20, tukawapanga katika makundi, wakaqualify, wakaingia quarter, wakaingia semi mpaka final, na Mr. Foster hapa akachukua hiyo final. Ni kikundi ambacho ni a registered group, lakini kwanza tulianza kama kikao cha draft, alafu tukasema hatuwezi cheza draft peke yake, pia tutafanya paka hata miradi pia, unaona eh? Sasa hii wana miradi yao hapa, wana mikokoteni yao ambao wanakodisha, lakini pia draft ni pia ya kutuleta pamoja. Wajua sisi budget yetu ni ndogo kwa sababu mapato yetu ni madogo, lakini number one atapata 1000 shillings, alafu number 2 atapata 750 shillings, alafu number 3 atapata 350 shillings. Lakini pia kila contestant tutamzawadia kitu on top of kahawa. Unajua kahawa iko synonymous na mchezo wa draft.
Naitwa Jackson Dau. Mimi ndio chairman wa hii kikundi na tulionelea tuanzishe kikundi kwa sababu most of the time watu walikuwa wanakaa idle. Unapata watu wameketi hapa, ni story tu za siasa, hakuna kitu kingine watu wanaongea. So tukafikiria tukaona ni lipi tutafanya at least, especially ule wakati wa corona iliingia, watu wengine wakawa hawana kazi. So tukajitafutia kitu tukasema okay, ni vizuri pia tu tuanze kufanya kitu kama draft hivi, kwa sababu ni mchezo ambao watu wengi wanashiriki na hauhitaji mambo mengi, ni kama 500 mnachorewa board na mnaanza mchezo. Na kweli tukafanya hivyo. Mara ya kwanza tukajaribu ku sponsor wenzetu tu, mimi na huyu mwenzangu na wenzetu kidogo, tukachangia changia, tukafanya mara ya kwanza, japo ilikuwa ni pesa kidogo, lakini tukaanza na tunashukuru mahali tumefikia, kwa sababu sasa hii tumekuja tukawa na ule ushirikiano wa vijana pamoja na wazee. At least vijana tuko nao hapa, wazee tuko nao. So ile time maybe vijana wangekuwa na time ya kwenda kula kwa mihadarati nini na nini, hawana hiyo time.
Naitwa Foster Fastino. Nimefurahia sana kushinda huu mchezo na nitakuwa kwa kifupi tu. Ningependelea pia kama mngeuangazia sana nyinyi kama vyombo vya habari na watu wautilie maanani. Sitakuwa na maneno mengi sana, isipokuwa tu nitafurahi mkizingatia muangazie huu mchezo na viongozi wetu kama kina Nato pia vile wameanza usambae kote. Kwa kifupi, mimi nafurahia Kutoka namba 1. Asante.
Nina furaha na nimefurahika zaidi kushikana na ndugu yangu Michael Nato nikiwa Migadini Complex. Tumeshirikiana kwa uchezaji wa draft na tulipata mshindi na nimefurahia. It was a pleasure. Ningesema huu ni mchezo wa wanaume hususan kwa sababu ni maskani. Wanawake kama sisi, hata Quran, when the Bible says maadili mingi ya mama, maadili mingi ya mwanamke ni ndani ya nyumba, ibada nyingi ni ndani ya nyumba. So iwapo ibada ni ndani ya nyumba za mwanamke, na kuna michezo aina wa aina ya wanawake na wanaume, lakini huwezi kupata mwanamke akiwa amekaa nje. Sisi tumetoka kwa jamii za heshima na taadhima, na hatukai nje kama wamama kucheza draft.